Maafisa wa usalama wamewakamata washukiwa wawili waliopatikana na viungo vya simba. Wanaume hao walinaswa wakiwa na meno, kucha na mbavu za simba pamoja na pembe mbili za ndovu. Maafisa hao wametoa onyo kwa wanaoendesha biashara hiyo haramu. Mwanahabari wetu Nancy Kering anatupasha zaidi.
Wanaume hao Samuel Suyanka na Ntekese Koisani wenye umri ya miaka 23 na 24 wamepatikana na meno ya simba,kucha, mbavu 42 na pembe mbili ya ndovu wakielekea kuziuza. Washukiwa hao wamekiri kuwa walitarajia kupata pesa zaidi ya shilingi 50,000 kutokana na uwindaji haramu, lakini mpango huo ulitibuka.
Tu wakiuza, tukawa tu nimejumuika pamoja nao nilipokuta.
Mkuu wa kitengo cha upelelezi Isaac Meme na mkuu wa huduma za wanyama pori Lemarte Leng'uro katika kaunti ya Kajiado wanashirikiana na walinda usalama wengine kuwasaka wawindaji haramu wanaohatarisha wanyama pori.
Sana wezi wa mang'ombe, kwa sababu usiku wakiingia kwa mamboma ya mang'ombe, umbwa zile ziko zinatoroka kwa sababu zinasikia ni simba imekuja. Usa kwa makucha hiyo wanauza kama shilingi 500 kwa moja moja. Na kwa sisi tunaambia watu ya area, wakiona watu kama hawa, tafadhali watupee habari.
Mtu naitwa posha yeyote ambaye amezoea kuuza vitu hapa Kajiado, hivi karibuni atafika police station na matawi.
Baada ya visa vingi vya uwindaji haramu kuripotiwa na baadhi ya washukiwa kukamatwa na pembe za ndovu na viungo vya nyama ya pori. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.